Vikoba NAMARECHE TV. Subscribe.
Salama. Mimi kwa majina naitwa Melda Joel Okelo. Mimi ni mjasiriamali. Biashara ninayofanya mimi nafuga kuku. Kuku naofuga kwa sasa hivi nafuga kuku wa kienyeji, wale wa broiler na bata. Lakini biashara yangu kubwa kwa ufugaji huwa nafugaga kuku wa broiler, kuku wa nyama wale. Lakini sasa hivi kidogo mtaji sina, ndio maana naendelea na hawa wa kienyeji hawa. Biashara hii ya ufugaji nilianza 2018 mpaka leo. Chanzo cha mtaji wa biashara yangu hii ya ufugaji ilitokea kwenye vikundi. Niliungana na kikundi cha Chakarika 2017. Nilivyoweka hisa zangu, tulivyokuja kupata mkopo, nilichukua mkopo ndio nilianzia biashara yangu hii, na nilianza na kuku wa kienyeji. Mtaji wangu ulivyokuwa ndio nikaingia kwenye kuku wa broiler. Ndio. Kwa kweli mimi vikoba, yani vikoba kwangu mimi imenisaidia sana na imenitoa mbali na bado naipenda mpaka leo. Mimi nashangaga, unaweza kukuta mtu anakuambia vikoba au sijui watu wanadhulumiana, sijui watu wanafanyeje, lakini kwa kweli mimi vikoba nimetoka nayo mbali toka 2018 mpaka leo bado nipo kwenye vikoba na vinanisaidia kutokana na maendeleo yangu. Maana hivyo hivyo vikoba ndio imefanya mpaka nimejenga mabanda yote hayo ya kuku, na bado naendelea na kuku na faida yake naiona. Mtu kama huyo naweza kumwambia kuwa asiogope kuingia kwenye vikoba. Vikoba vinasaidia kwa sababu unakuta mtu labda huna pa kuanzia, lakini ukiingia kwenye vikoba ukawa na wenzio, jamani, tunasaidiana, tunakopa hela, tunapeana, lakini unakuta unafanya jambo lako ambalo ulikuwa huwezi kulifanya wakati uko peke yako, unajiuliza utoe hela wapi, lakini ukijiunga na wenzio, vikoba hivi vinasaidia sana. Changamoto ninayopitia kwa kuku hawa, kwa ufugaji wa kuku vipo, na kila siku binadamu huwa tunaambiwa changamoto kwenye chochote kinacholeta riziki kwa binadamu lazima kiwe na changamoto. Hamna kitu ambacho kinaweza kuja bila changamoto. Kwangu, kwa hawa kuku, changamoto inakuwepo. Kuna kipindi unaweza kukuta yani hali ya hewa sio nzuri, ukawa una kuku wakawa wanakufa, wanaweza kufa mpaka yani unakata tamaa, unasema ah, hii sio biashara. Lakini hapo unarudi nyuma, unasema kuwa siwezi kukata tamaa. Kama mimi huwa anasema hapana, hata kama kuku amekufa banda zima, lakini nakuja tena najikongoja, nanyanyuka, maana ninajua nipo kwenye kikundi, sitetereki. Nitatetereka muda ule niliopata janga la kufiwa na kuku, lakini nikikaa tena nakuta nanyanyuka. Kwa hivyo changamoto zipo ya kufa kuku. Kuna muda mwingine unaweza kuchukua mzigo kama hivyo, unakuja nao umechukua hata kuku 200, unaweza kukuta umepoteza hata kuku 500, basi unakuta kuuza unauza, yani hivyo. Changamoto zipo, lakini haziwezi kutuzuia kuendelea na mambo haya. Soko langu nategemeaga sana watu wa yani kwa mfano labda kipindi cha sikukuu wanapenda kula bata, kuku, unakuta wanakuja nyumbani kwa sababu washajua kwa mama Jackie kuna kuku, kwa mama Jackie mfugaji kuna kuku.
Wanakuja, jamani kuku, unakuta wanachukua. Nikiwa nimelenga sikukuu, nikiwaingiza nauza kipindi cha sikukuu. Nikiwa labda sijalenga sikukuu na kuku, hata walaji wa moja moja, mtu ana wageni, mtu ana sherehe, mtu ana nini, unakuta wanakuja kuuliza, napata kuuza. Kwa hivyo mimi soko langu nategemea sana majirani zangu ambao washanijua hapa Mbande, wanakuja kununua, au muda mwingine soko la Mbande hapo naweza kubeba na wapeleka, au naenda kuwaita wenyewe wanakuja kupakia. Hivyo ndivyo ninavyofanya. Kwa kweli ushauri wangu yani tusikae bila biashara, kwa sababu na si sana wanawake wenzangu, hata na watu wengine pia, tusidharau biashara. Biashara kwa kweli ni nzuri, haswa hata mambo ya ufugaji. Ufugaji ni nzuri kwa sababu unatengeneza kitu ambacho ni chakula cha kila siku, ambacho yani hata kama utachelewa kukitoa au kukiuza, lazima utakuja kuuza kwa sababu ni chakula. Kwa hivyo nilikuwa naomba wenzangu ambao bado wanaona labda ufugaji sio kitu, hebu ajikite kwenye ufugaji. Ni kitu kizuri sana, kinatutoa hasa wakina mama. Kama sasa hivi mimi siwezi kusema kuwa naenda kutafuta kazi kiwandani, naenda kutafuta sijui kazi wapi, au naenda kufanya biashara sijui wapi. Nimejikita, nasema ngoja nifanye biashara hapa kwa sababu nimeshakuwa na familia. Wanaenda kuhangaika watoto, wakirudi wanakuta mama yupo nyumbani, kumbe mimi nipo nyumbani, lakini na mimi nashughulika na mambo yangu. Kwa hivyo unakuta uendeshaji wa familia inakuwa ni rahisi kuliko yule ambayo yani unakaa unasema mimi siwezi saizi, umri wangu siwezi kwenda kiwandani wala siwezi kwenda kutafuta kazi nikafanya sehemu nyingine. Unajikuta umekaa sasa, unawapa hata watoto kazi ngumu. Lakini ukiwa unajishughulisha, mimi hapa nitaosha vyombo, nitafanya hivi, wanaenda wanarudi, unakuta nipo nyumbani na kumbe na mimi naendelea na mambo yangu ya kuingiza kipato, maisha yanaenda. Kikundi changu kinaitwa Chakarika Group. Ni kikundi kizuri sana, tupo hapa Mbande. Nilikuwa napenda kuambia wenzangu tuendelee na mambo ya ujasiriamali, tushikamane, tuwe kitu kimoja. Na wale ambao hawajajiunga, karibuni tujiunge, tuwe pamoja, tusaidiane maisha haya. Napenda sana kushukuru kwanza group langu la Chakarika kwa sababu ni group nzuri, tunapendana, tunajifunza mengi, na ninashukuru sana walimu wetu wametushika mkono na wanatupenda na tunapendana. Huwa wanatushauri mambo mengi, wanatufundisha mambo mengi. Walimu wetu, yani Mungu awabariki, tunawashukuru sana. Ni walimu wazuri, mwalimu Salama, mwalimu Anko Moshi, mwalimu Ndevu. Kwa kweli ni walimu wazuri, wanatusaidia na wanatutia moyo na wanatushika mkono, na tunategemea Mungu atatusaidia na tutavuka nao vizuri na wataendelea kutufundisha kuendelea na maisha. Nawashukuru sana na nawapenda sana walimu wangu.